Songa mbele, polisi wanachunguza mauaji ya muuguzi katika mtaa wa Airstrip katika kaunti ya Busia, huku wakazi wa kijiji hicho wakiendelea kuishi kwa hofu kutokana na kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama katika eneo lao. Inadaiwa kwamba wahalifu hao walitoweka na vifaa vyake vya kielektroniki, huku majirani wakiupata mwili wa marehemu kitandani. Mwenzangu Kaltun Jama anasimulia zaidi.
Simanzi imetanda katika mtaa wa Airstrip katika kaunti ya Busia baada ya mauaji ya kinyama ya muuguzi huyo Ann Achieng ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa na majeraha mabaya. Kulingana na majirani, marehemu alirejea nchini siku ya Jumamosi kutoka ziara ya kikazi nchini Tanzania.
Nikasonga tu karibu kwenda kuangalia, naona ni kama mtu anaona shemeji. Sasa kuangalia vizuri, naona damu. Nikashtuka. Ake nimejipata tu nimeanguka, sijui hata nimeanguka tu. Nikazimia peke yangu kwa nyumba. Sasa nimekuja kupata fahamu kwenda kuangalia, nimejaribu kujivuta. Ndio sasa kutoka nje naanza kupiga nduru. Sijui nini kimetendeka.
Wakazi wametamaushwa na mauaji ya mwenda zake wakitaka vyombo vya usalama kufanya uchunguzi kubaini waliomtendea unyama huo Achieng.
Kuna wakati ambao alikuja akachinja watchman kule Border Palace anachauma. Na hapa paka leo hatujapata kusikia watu gani walihusika katika hiyo kitendo. Tungeomba wa intensify mambo ya patrol.
Marehemu alikuwa akihudumu katika hospitali ya rufaa ya Busia. Mwili wake unatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa maiti kabla ya mazishi kuandaliwa. Kaltun Jama, NTV.